Aweze kuwa na mahusiano ya karibu kabisa na rais wa China ili kuweza kukamilisha msaada huu wote na kuwapa imani wa China kwamba Tanzania ni mshirika mkubwa katika azma nzima ya kuisaidia Afrika na hususan hizi nchi nne ambazo ziko zimechaguliwa na China ambazo ni Tanzania, Kenya, Ethiopia na Afrika Kusini. Tusipokuwa na mahusiano hayo ya karibu, sisi wawekezaji, sisi wa Tanzania ambao tunataka kufanya biashara, tutapata wakati mgumu sana wa kudili na Wachina katika azma nzima ya kuweza kuwekeza hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi ujumbe wetu kwa Tanzania ni kwamba kwa Watanzania wote ni kwamba tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kumleta huyu waziri wa mambo ya nje kuongea ni katika kuhamasisha ama kudumisha uhusiano wetu, lakini tunaomba kwamba isiishie hapo. Tungeomba kiongozi wa juu kabisa wa nchi yetu na kiongozi wa juu kabisa wa China pia wawe na mahusiano ya karibu, ikibidi kuwe na ziara ya kwenda China katika kukamilisha uhusiano huo.